أنني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Naam, bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bila shaka ni furaha sana kwangu kuweza kukutana nawe siku adhimu kama hii, ikiwa ni tarehe 6. Basi mtazamaji, siku ya siku imewadia. Kila siku unasikia kwamba Mtandao Mamboleo, Mtandao Mamboleo. Unajiuliza hii Mtandao Mamboleo itakuwa na nini? Mtazamaji, Mtandao Mamboleo basi ndio hii ishaanza, na unaambiwa kinachokuja taratibu taratibu ndicho kenye mambo mazuri. Sijui nyinyi huko nyumbani huo mwasemaje? Kuna msemo huo wa kizungu, kama unao nitumie kwenye nambari ya arafa. Ila mtazamaji, ndo rasmi na kukaribisha katika Mtandao Mamboleo leo, tukiwa tunaangazia kwanza mambo yanayotrendi kote ulimwenguni. Baada ya hapo tutakwenda kwa kitengo chetu cha Nashid, ikiwa hapo tutamwangazia Sheikh Yusuf Abdi, safari yake ya kuanzia Nashid. Je, changamoto zake ni zipi? Na wewe mtazamaji ulioko hapo nyumbani, je, ungependa kuimba Nashid? Na je, unataka kujua ni njia gani ambayo unaweza kujiunga na wale wanaoimba Nashid? Basi tegea papo hapo. Tukitoka hapo tunakwenda zetu shopping papa hapa katika Mtandao Mamboleo, na baadaye tunaangazia katika tamaduni zetu, tutakuwa tunaangazia kikoi. Je, ushawahi kusikia neno kikoi? Na pale nyumbani ni nani anayevaa kikoi? Mambo kando na hayo, mtazamaji, leo nina mgeni mzuri kabisa hapa studioni kwangu ambaye ningependa wewe upate kumtambua kwa undani zaidi. Bwana Dayo Yusuf yuko hapa na sisi, na nitakuwa namuuliza maswali katika vitengo tofauti tofauti ili wewe upate kumjua zaidi. Na kama una swali lako hapo nyumbani kuhusiana na huyu mgeni wangu leo, basi anza kuyatuma kwenye hiyo nambari yetu ya arafa 21951. Bwana Dayo Yusuf, hujambo?
Sijambo, sina neno. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nashukuru sana kwa mwaliko huu kuja hapa katika studio zenu leo.
Karibu sana Bwana Dayo Yusuf. Sasa hivi nitakuwa naanza kukuuliza maswali, ila kwa mtazamaji pale tuanze moja kwa moja katika yale mambo yanayotrendi. Tuangalie kuanzia, kama tunavyojua mtazamaji, kumekuwa na maandamano tofauti tofauti kule nchini Marekani kuhusiana na kile kifo cha yule bwana George Floyd. Unaona hapa katika hizi picha zetu tulizokutafutia mtazamaji, maandamano haya yamekuwa yakiendelea kwa muda sasa. Tukiangalia vile vile katika haya maandamano tunajua kwamba suala zima la polisi kuweza yani kuwa katika tuseme ni fight ama kutoelewana na wananchi, mtazamaji, si jambo geni. Hapa kwetu Kenya pia, hapa kwetu Kenya tumeweza kuona baadhi ya changamoto zinazopitiwa na wananchi wetu wa Kenya na polisi vile vile. Unaona kama vile ilivyoanza kule feri siku ya kwanza ya kafyu, mtazamaji, tuliweza kuona baadhi ya wananchi wakipitia haya mambo, polisi wanawapiga, na kulikuwa na malalamishi mengi yalitoka kutoka kwa wananchi. Vile vile tukajua gavana wa Mombasa Joho alikuja akaweza kusema jambo la kwanza, la pili kuhusiana na polisi kuweza kufarakana na wananchi. Na kule Marekani basi kumekuwa na maandamano vile vile kutokana na kifo kilichosababishwa cha George Floyd aliyeweza kuuawa chini ya ulinzi, kama nitaweza kuita hivyo, wa polisi. Bwana Dayo, pengine kwa maoni yako unaona kuna suluhu yoyote inaweza kupatikana kati ya polisi na wananchi?
Naam.
Je, ni vipi? Manake hata kulingana na research ambayo tumeweza kufanya, Wakenya wanasema kwamba wao hawaamini polisi. Sasa wewe pengine kwa maoni yako unaona kuna suluhisho hapo linaweza kupatikana?
Nadhani kuna suluhisho, ila hatuwezi anza kutafuta suluhisho kama hatujatafuta chanzo cha matatizo ambayo yaliyopo. Maanake ukiangalia kwa mfano, tukiacha hapa Kenya, ukiangalia nchi kama Marekani au hata nchi za Ulaya, kuna kuwa ukiona visa kama hivi vinatokea, mara nyingi kuna kuwa na vitu ambavyo vimefanyika au vimechangia, na kwa muda mrefu, baada ya muda mrefu, labda ukandamizaji au kunyimwa uhuru wa kujieleza au kunyimwa uhuru fulani, kama mtu au uhuru wa kimsingi, haki za kimsingi, inakuwa zikichangia ile wazungu wanasema ku bottle up. Alafu mara ya mwisho ikija kulipuka inatokea na sababu tofauti tofauti, na mara nyingi pia watu wanasahau kuangalia swala hili kwa pande zote mbili.
Hatusemi kwamba tunamtetea mtu yeyote, ila tunasema kwamba ni muhimu mara nyingi kuangalia tatizo kwa upande wa polisi, maanake nao pia wana hofu. Polisi wengi wako katika kazi hatari, wanajihatarisha kila siku. Lakini ikiwa hawajapata mafunzo ya kutosha ya namna ya kukabiliana na waandamanaji, na wao zile hofu zikijitokeza, inakuwa wanaingia katika ile defense mode. Na mara moja inakuwa ni afadhali nijilinde mimi mwanzo kabla yako. Lakini na pia wananchi wenyewe wa kawaida kama binadamu pia wana haki ya kujieleza na haki ya kupata haki zao za kimsingi, ila lazima kunakuwa na ile balance ya kuangalia namna ya kupata compromise.
Haya. Sasa najua nimekuanzia hilo na hilo swali moto moto kidogo, sasa najua ushachangamka Bwana Dayo, lakini kifupi tuambie watazamaji wetu Bwana Dayo Yusuf ni nani?
Na mimi ni Dayo Yusuf kwa majina kama mlivyosikia hapo. Mimi ni mtangazaji, mwandishi wa habari kwa miaka mingi tu. Naogopa kusema miaka mingapi maanake wengine watashtuka sana. Lakini kwa miaka mingi nimekuwa mwandishi wa habari, ndio taaluma pekee yake ambayo nimewahi kufanya mimi tangu kufuzu chuoni. Na ni kazi ninayoipenda, kwa hivyo nimewahi kufanya kazi katika shirika la habari hapa nchini Kenya na pia kimataifa.
Kwa wale watu ambao wao wanakujua Bwana Dayo, wao wanajua sana, pengine hawasingeweza kukupata humu nchini, lakini sisi leo tumekupata humu nchini. Mara nyingi huwa pengine kazi ya uandishi wa habari ama wanahabari, watu wengi husema watu wanasafiri sana. Leo upo hapa Kenya, kesho uko pengine Afrika Kusini, kesho kutwa uko kule UK. Kama vile ninavyojua Bwana Dayo, kama mimi nilitarajia nitakupata huko. Je, unakubaliana na msimamo huo kwamba kazi ya wanahabari, je, watu wanasafiri sana, na katika huku kusafiri kuna kipi ambacho umejifunza katika miaka hii?
Mwanzo nimejifunza mengi na ningependa kwanza kueleza wazi kwamba mimi yale ambayo ninasema hapa nazungumzia kama maoni yangu mwenyewe binafsi na wala sitaki kuhusisha shirika lolote, maanake nimewahi kufanya na mashirika tofauti. Ila ni kweli kazi ya uandishi wa habari imeniingiza katika maeneo mbalimbali, nimesafiri nchi mbalimbali, nchi ambazo labda singetarajia ningekwenda kama sio vile ni kwa ajili ya kazi zangu za uandishi. Kwa hivyo ni kweli kazi ya uandishi wa habari ni kazi kama nilivyosema ninaipenda, labda kwa sababu pia mimi ninapenda kusafiri, kukutana na watu tofauti na kupata experience zile tofauti katika kila nchi unaenda na tamaduni unazokutana nazo, watu kutoka dini mbalimbali. Inanifungua macho, inanifungua akili na kuweza kuelewa dunia mbali na kijiji changu.
Haya, mtazamaji umeweza kujisikilia hapo we mwenyewe, lakini ngoja nikulete katika picha moja ambayo imeweza kutrend kabisa, ile swala iliyoweza kufanywa na Waislamu kule Marekani. Tukienda tu hivi mbele kidogo, hii picha imeweza kutrendi kote ulimwenguni mtazamaji, watu wakisema kwamba Waislamu je, wanaweza kuonyesha mfano gani? La kwanza la muhimu ambalo tunaweza kulichukua kutoka kwa picha hii mtazamaji ni kwamba ukiangalia yale maandamano yanayoendelea nchini Marekani mtazamaji, yanaonyesha kwamba kulikuwa na ubaguzi wa rangi, lakini ukiangalia hapa katika hii safu ya swala, wanaoswali hapa hawana rangi moja. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Uislamu haubagui rangi katika jambo moja tu kuweza kulichukua. Lakini picha hii imeweza kutrendi pia vile vile, tunaweza kusema mtu anasema kwamba swala haina udhuru, licha ya kwamba watu wako katika maandamano na wanatetea jinsi ya maisha ya mwenzao, basi vile vile wanachukua muda kuweza kuswali, maanake swala haina udhuru. Tukirejea pale pale katika maandamano mtazamaji, twende mbele. Tunamjua bwana huyu Sheikh Asif aliweza kusema kwamba yeye alisema kwamba maandamano hayaruhusiwi katika dini ya Kiislamu. Kwako wewe mtazamaji, una maoni gani kuhusiana na swala hili? Je, kama wewe unataka kumtetea mwenzako ama kutetea katika takwimu hii yetu ama katika tuseme muktadha huu wetu, tunaangazia yale maandamano kwa ajili ya kuuawa kwa George Floyd. Je, yangetokea kwako nchini ama mahali ulipo, tunachukua hatua gani kama Waislamu mtazamaji? Nitumie arafa hapo katika 21951 nami nitaweza kuangazia comments zako pale kwenye social media zetu. Twende mbele mtazamaji, tukiangalia swala ya Ijumaa huku Tunisia. Huku ni nchini Tunisia. Hivi ndivyo swala ya Ijumaa ilivyoweza kuswaliwa Ijumaa ya jana. Unaona kwamba wenyewe wame maintain kile tunachosema social distancing, na ilikuwa katika park mahali ambapo watoto wanacheza, na hii ndio ilikuwa mimbar tuseme wenyewe wakitoa khutba. Sasa unaona katika nchi nyingine Swala zimeweza kuendelea, ndio wamekubali kwamba watu wanaweza kuswali swala ya jamaa, lakini wana maintain social distancing kama unavyoona, na kila mmoja amevaa barakoa kuweza kujikinga na virusi vya korona, mtazamaji. Vile vile katika swala zima la kufungua misikiti, mtazamaji, kule nchini Saudia walikuwa wameweza kufungua misikiti yao na kuswali kama hivi, kuweza kuweka ile 1.5 ama 3 feet distance between the people who are praying. Lakini mtazamaji, tuliweza kuona kwamba kuna visa vya kuweza kukiuka baadhi ya sheria zilizoweza kuwekwa hapa nchini kwetu. Tunajua kwamba Rais juzi tu aliweza kutoa baadhi ya vile vitu ambavyo tunaweza kufanya ili tuweze kufungua baadhi ya misikiti yetu na vile vile pia makanisa yetu. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kunukuu kwa wale viongozi wanaotizama kwamba kuna baadhi ya visa ambavyo vitakuwa vinaripotiwa kukiuka sheria za kufunguliwa misikiti, kama vile Saudia walifungua misikiti yao, lakini baadaye misikiti ikafungwa. Mtazamaji, twende mbele. Ndo hapa wanaelezea kwamba sasa Saudia baada ya hivi visa kuweza kukiukwa, baadhi ya hizi sheria kuweza kukiukwa, mtazamaji, wameweza kuweka stringent measures, yani zaidi kuweza kuwa protect wananchi kutokana na virusi vya korona. Mtazamaji, twende mbele. Tukiangalia baadhi ya mambo ambayo yanatrend kote ulimwenguni ni kwamba visa vya talaka vimezidi kwa 30% nchini Saudia. Ni jambo ambalo pia sisi tumeweza kulizungumzia hapa kwetu nchini. Kama unatizama pia Real Life Talk, mtazamaji, umeweza kuona kwamba tuliweza kuangazia suala hili la kwamba visa vya talaka kuzidi, na ni kwa sababu ya zile nyumba za pili, za tatu, za nne ambazo ndilo jambo lililoweza kunukuliwa katika mambo yanayotrendi kote ulimwenguni. Mtazamaji, tukiendelea mbele tutakuja papa hapa katika hili swala, lakini kabla sijachukua pumziko, wacha nimuulize Bwana Dayo, ulipokuwa shuleni Bwana Dayo, katika shule ya msingi ulikuwa unapenda kufanya michezo gani? Maanake mara nyingi tukiuliza waandishi wa habari husema mimi nilipenda poetry, nilipenda mashairi, nilipenda kuzungumza na marafiki zangu na nilikuwa mtu wa watu. Wewe Bwana Dayo ulikuwa machachari, ulikuwa mtundu ama ulikuwa mtu aina gani?
Hili swala kweli linaweza kushangaza, maanake kazi yangu kwa sasa inahusisha kuzungumza sana mbele za watu, kukutana na watu wengi, watu tofauti tofauti na kuchangamka na watu sana. Lakini nikiwa mdogo sana, yani shule ya msingi, labda kabla ya darasa la 6, nilikuwa mkimya sana. Nilikuwa mtu ambaye nina haya sana mbele za watu, nilikuwa naogopa kuzungumza mbele za watu. Kwa hivyo baadaye sijui kulitokea nini, labda wataalamu wale wanaweza kutueleza wa saikolojia, lakini ni kama ambaye kulikuwa na switch, maanake nilivyoingia darasa la 7 mara ndo hapo nikaanza kujihusisha, ndio ikawa ndio mimi huyo katika mijadala ya shuleni, ndio mimi huyo katika kwenda kuwakilisha shule katika mashairi, mambo tofauti tofauti ambayo yalihitaji mimi kusimama mbele za watu na kuzungumza na kuonekana, hata watu wengi wakawa wanashangaa. Na hapo ndio pia naweza kusema hamu ya kutaka kuwa mwandishi wa habari na mtangazaji haswa nilianza kuipata, kwa sababu pia nilikuwa namtamani mamangu marehemu, sasa Mungu amrahamu, alikuwa pia yeye mwandishi wa habari. Nikawa natamani sana ile kazi yake na utangazaji wake, na nilikuwa kwa hivyo nikawa imeniingia kwa hamu sana.
Bila shaka mimi pia nimeshangazwa sana kama ulikuwa mnyamavu alafu mara ghafla bin vu kukawa na switch ikaweza kuwashwa, ukaweza kuona kwamba umebadilika Bwana Dayo. Haya, na safari yako ya uandishi wa habari ama utangazaji ilianzia wapi Bwana Dayo?
Naam, kama nilivyogusia hapo ni kwamba mamangu marehemu alikuwa mwandishi wa habari, na katika familia yetu kukawa na watu wengi tu ambao wamehusika na uandishi wa habari.
Naam.
Kulikuwa na baadhi ya wajomba zangu ambao walikuwa waandishi katika gazeti moja hapa nchini. Katika utangazaji wa redio ilikuwa kwa mamangu, alikuwa kuna shangazi yangu. Kunao watu ambao nilikuwa nikiwatazama sana kama Bi Khadija Ali ambaye nilikuwa nampenda sana hadi mpaka sasa, ni miongoni mwa watu ambao nawachukulia kama mama zangu walionilea pia. Kwa hiyo nilivyoipenda sana taaluma hii tangu nikiwa mdogo, nikawa naifuatilia. Na kile alichonisaidia sana mamangu nilivyokuwa shule ya upili, akawa na tabia ya akitoka kazini akija nyumbani hunibebea yale makaratasi ya habari alizosoma leo katika redio, akaniletea.
Ala.
Basi akaniambia nenda kakae kule, nataka kusikia ukisoma.
Maanake pale akiangalia matamshi yangu, lafudhi ya maneno, sauti, kupaza sauti nini, kila kitu akinipima kwa mbali, akiniambia hapana, hivyo hatusemi hivyo katika uandishi, hatuzungumzi lugha aina hiyo, rekebisha lugha yako.
Naam. Mhm.
Ikawa hata pale nyumbani matamshi yangu na uzungumzaji wangu, kila nikisema kitu ambacho ananiambia usijizoeshe kusema hivyo, maanake sio professional yani.
Mhm.
Maanake itakuja siku utataka kuandika alafu utakosa yale maneno ya kikweli ambayo unatakiwa kusema, maanake ushazoea kutumia lugha ya mtaa.
Mm. Naam.
Jifundishe kuzungumza kwa ufasaha. Akawa amenikalia kali kabisa pale na kunihakikisha kwamba niko katika mstari, na mimi nikapenda ile.
Mm.
Kwa hiyo hapo nikakulia, kwa hivyo tuseme mimi katika uandishi wa habari, na ndio ikawa ni hatua baada ya hatua, kila nilipomaliza shule nikaenda chuoni.
Mm. Ala.
Kutoka hapo nikapata ajira ya kibarua kama vile kusoma habari katika KBC.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mara tukaajiriwa kabisa kama wafanyikazi wa kudumu. Baada ya hapo nikaombaomba kazi katika mashirika ya kimataifa, haswa nilikuwa napenda sana BBC, na alhamdulillah baada ya majaribio kadhaa walinikubali.
Mhm. Vizuri sana safari bila shaka. Nimefurahia sana kwamba umesema kwamba mamako ndiye aliyekutilia mkazo alipotujua kwamba wewe ulikuwa katika hii safari ya kutaka kuwa mtangazaji katika nyanja ya wanahabari. Mtazamaji, nachukua pumziko fupi, ila wewe usende mbali, baki papo hapo. Tutakaporejea tunaingia kile kitengo chetu cha nashid, ambapo tutakuwa tunaangazia Sheikh Yusuf Abdi. Na kama uko hapo nyumbani na una nashid ambayo ungependa tukuchezee ya Sheikh Yusuf Abdi, basi nitumie arafa hapo katika 21951 nami nitakuwa ni mwenye kukutumbuiza nayo.
يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها، يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Na mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuendelea kutegea Horizon TV. Unatizama kipindi Mtandao Mamboleo, mtazamaji. Na kabla sijachukua pumziko, tulikuwa tunazungumza na Bwana Dayo Yusuf ambaye ni mgeni wetu hapa, nakwambia kwamba sasa yuko katika idhaa ya BBC, ndiko ambako anakufanya kazi kwa sasa. Na yeye hii ndoto ya kuwa mwandishi wa habari ama mtangazaji ilianza tangu yeye ni mdogo, na mamake ndiye aliweza kumsaidia, ambalo mtazamaji ni jambo muhimu sana kwa wewe kuzingatia. Iwapo pana mwanao hapo nyumbani ambaye angependa kuwa kitu fulani, pengine kwa mfano anataka kuwa daktari ama pengine anataka kuwa mwandishi wa habari kama vile Bwana Dayo Yusuf, basi ni vizuri wewe mama kuweza kumtilia mkazo na umsaidie katika ile kazi. Haya mtazamaji, nikiangalia comment zenu pale, assalamu alaikum, napongeza kipindi, shukran sana kwa kuweza kutegea, japo kutuambia ni nani. Salma kutoka Likoni, South C, Nyali, Mombasa. Okay, shukran sana. Anasema naomba nashidi ya pepo ya dunia ni mama, utaweza kuipata inshallah. Salma kutoka Likoni kule anatizama, South Nyali Mombasa kule anatizama. Haya, shukran sana mtazamaji. Katika hiki kitengo tutakuwa tunaangazia Yusuf Abdi ambaye ni mwimba nashid. Tunamjua vizuri sana, pengine tuweze kusikiza nashid yake moja ile ya siku ya Eid ambayo aliweza kuitoa hivi majuzi, tupate kuiangalia.
Leo ni siku ya Idi, kufurahi sunna, hilo lina ushahidi ulio bayana, karuhusu Muhammadi kwa wazee na wana, tunamuomba wadudi tufurahi sana. Ibada tumemaliza, alhamdulillah, vema tumetekeleza, washukuru lillah. Ibada tumemaliza, alhamdulillah, vema tumetekeleza, washukuru lillah. Azikubali muweza subhana wa ta'ala, na mema kuendeleza kwa nguvu za Allah. Azikubali muweza subhana wa ta'ala, na mema kuendeleza kwa nguvu za Allah. Leo ni siku ya Idi, kufurahi sunna, hilo lina ushahidi ulio bayana, karuhusu Muhammadi kwa wazee na wana, tunamuomba wadudi tufurahi Tuwazuru akiraba walo watu wetu, kwanza mama naye baba pia ndugu zetu. Tuwazuru akiraba walo watu wetu, kwanza mama naye baba pia ndugu zetu, na walio masahiba majirani zetu, tuyajengeni mahaba kwenye idi yetu. Na walio masahiba majirani zetu, tuyajengeni mahaba kwenye idi yetu. Leo ni siku ya Idi, kufurahi sunna, hilo lina ushahidi ulio bayana, karuhusu Muhammadi kwa wazee na wana, tunamuomba wadudi tufurahi sana. Na walio masikini kuwasaidia, hata walo gerezani kuwatembelea. Na walio masikini kuwasaidia, hata walo gerezani kuwatembelea. Mayatima na wajane kuangalia, hivyo ndivyo yetu dini inavyotwambia. Mayatima na wajane kuwaangalia, hivyo ndivyo yetu dini inavyotwambia. Leo ni siku ya Idi, kufurahi sunna, hilo lina ushahidi ulio bayana, karuhusu Muhammadi kwa wazee na wana, tunamuomba wadudi tufurahi sana. Na walotutangulia walo kaburini, wenzetu walojifia tuwaombeni. Na walotutangulia walo kaburini, wenzetu walojifia tuwaombeni, wapate kusamehewa na Rahamani. Amina twaitikia ya Rabbi amini, amina twaitikia ya Rabbi amini. Leo ni siku ya Idi, kufurahi sunna, hilo lina ushahidi ulio bayana, karuhusu Muhammadi kwa wazee na wana, tunamuomba wadudi tufurahi sana.
Na mtazamaji, bila shaka ilikuwa nashidi yake hiyo ya Eid, siku ya Eid, Yusuf Abdi, Sheikh Yusuf Abdi mtazamaji. Ila kwa sasa naungana naye katika simu hapa ya Skype, Sheikh Yusuf Abdi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, karibu sana katika Mtandao Mamboleo. Bila shaka leo tunakuangazia wewe Sheikh Yusuf Abdi, safari yako ya nashid, je, ilianza wapi Shekhe?
Tayib. Shukran, jazakumullah khair. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi na tunamtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli safari yangu ya nashidi ilianzia 2006 kama fikra peke yake, kabla sijaipeleka ile fikra ikawa sasa ni kitendo. Nilianza kufikiria kwenye 2006, na chanzo hasa cha kuweza kufikiria na mimi niwe munshid ni kuwa na hamu baada ya kuona idhaa ambayo tulikuwa tukiitumia sana kwa vipindi vyetu tofauti tofauti, Radio Salam, tumetumia sana anashid za Kiarabu katika vipindi. Kuna vipindi hasa kwa sababu ya anashid, lakini nikaona kwamba imepata kubul kubwa majumbani, watu wote wasikiliza anashid. Basi nikajiuliza nafsi yangu tu, je, ingekuwa hizi anashid zipo kwa lugha ya Kiswahili, hali ingekuwaje? Ikiwa za Kiarabu na watu wameweza kuzikubali, basi akili yangu ikanambia kwamba za Kiswahili itakuwa ni aula zaidi, kwa sababu ni lugha ambayo watu wanaifahamu. Nikafikiria kuzigeuza zile zile za Kiarabu na kuziandika Kiswahili, na hapo ndipo ilipoanza safari yangu baada ya miaka mitano, kutoka 2006 mpaka 2010. Yani hapo ndipo nilipoanza kurekodi albamu yangu ya kwanza, na alhamdulillah ikapata kubul. Lakini pia sikutarajia kama kutapatikaniwa wengine labda hawatalikubali hilo, lakini ni moja katika zile changamoto. Kwa hivyo safari yangu ilianzia hapo. Kurekodi asili ilianzia 2010. Kwa hivyo niko na miaka 10 sasa takriban kutoka nianze kuingia katika nyanja za anashid.
Naam. Naam Sheikh, bila shaka hiyo safari yako inanikumbusha kwamba unajua watu wengi husema vijana wa siku hizi wanapenda sana vitu vifanyike haraka haraka. Na wewe umeweza kuvumilia muda wote huo mpaka ulipoanza kuweza kuimba nashid, basi imechukua miaka 10.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana ni muhimu sana kwa mtu kuwa na subra na kuvumilia na kusubiri ndio aweze kupata mafanikio.
Ndio.
Ama vipi Sheikh?
Bila shaka, bila shaka, na siku zote hutakiwi jambo kulichukulia kwa haraka, kwa sababu jambo lenyewe kwanza ni geni, na siku zote geni huwa lina sifa ya kupingwa, sababu wanadamu siku zote huwa ni maadui kwa jambo ambalo hawalijui.
Naam.
Kwa hivyo ni lazima ufikirie hukumu ya hili jambo kwanza kisheria, manake ukianza kitu unaweza kupambana na watu ambao moja kwa moja watalipinga lile, basi kwa sababu wao ni geni kwao na hawalijui. Kwa hivyo lazima ufikirie ni namna gani utaweza kuwajibu. Kwa hivyo nilijaribu kufanya bahath kwanza na kuuliza, japo nilikuja kupata kwamba ipo tofauti baina ya wasomi kuhusu hili jambo, lakini kwa kweli wanaopinga hawana hoja ambazo zinaweza kukinaisha mtu.
Naam. Naam.
Nikaona niingie katika hizi nyanja. Kwa hivyo kusubiri siku zote ni jambo zuri, kwamba jambo lolote unapotaka kulifanya lazima basi ujiandae kila upande, ndipo pale unapoingia ushajiandaa. Lakini ukipapia mambo kuyafanya kwa haraka, utakuja kupata changamoto ambazo zitakufanya labda uache kwa haraka na usifikie katika lile lengo.
Haya. Sheikh, na unajua papa hapa katika studio zetu leo tumeweza kumwalika mgeni kutoka idhaa ya BBC anaitwa Bwana Dayo, na katika hiyo pointi yako uliosema ya kusubiri, ningependa kumuuliza mgeni wetu kuanzia sasa. Dayo, changamoto ulizopitia katika hii nyanja ya uandishi wa habari ama utangazaji ni kama zipi?
Tayeb.
Lakini changamoto ziko nyingi, na najua kila mmoja anakuwa na safari tofauti na kila mmoja anakuwa na maelezo yake. Yangu mambo ambayo nilipitia ilikuwa ni nyanja ya uandishi wa habari. Pindi sisi tulivyokuwa tunamaliza shule sasa kuanza kuingia katika taaluma hii, ikawa imefurika, maanake ndo ilikuwa ni kama ndo mtindo, watu wengi, kila mmoja anataka kuingia katika uandishi wa habari, kila mmoja ndio style latest.
Naam.
Kwa hivyo kupata nafasi ya kupenya, kuingia na kutambulika na au kukubalika inakuwa ni tatizo, na kama huna subra, kusema kweli, utaachana nayo, maanake uone kama hapa sioni tija yake, afadhali niende nikatafuta kitu kingine.
Mhm. Naam.
Na mimi kusema kweli, kazi ambayo nilianza katika uandishi wa habari,
Naam.
mshahara wake ulikuwa mdogo sana. Labda nikizungumzia ndio ilikuwa changamoto kubwa sana wakati huo.
Mhm.
Mshahara ulikuwa mdogo kiasi kuwa nilikuwa nalipwa chini ya vibarua waliokuwa wakifanya kazi katika idhaa ile, wale ambao walikuwa vibarua kuja, mimi nilikuwa na mshahara wa chini zaidi, lakini niliweza kuvumilia pale.
Mm.
Na baada nilipoanza sauti yangu kujulikana na jina langu kutambulika, marafiki zangu wengi wakaanza kuniuliza, wafanya nini huko, mbona usiende huko, kuna idhaa kubwa huku, kuna malipo huku, kuna. Nilikuwa nakiwaambia mimi kuna kitu ninalenga, nataka nijijenge zaidi. Na ilinichukua takriban miaka 7 kabla niweze kuwa na labda ile confidence ya kuweza kuomba hata kazi katika shirika kama BBC.
Naam. Mhm.
Manake nilikuwa nasema kama nimeweza kujijenga kwa miaka hii.
Mhm.
Kwa hivyo lazima pia uzingatie mambo mengi katika maisha yako, muhimu kwako zaidi ni nini, lengo la muda mrefu au muda mfupi hapa.
Mhm. Shukran sana Bwana Dayo, hilo bila shaka ni muhimu sana kuweza kuzingatia, maanake wapo baadhi yetu ambao huwa hawana subra na tunaona pengine, wewe umesema wakati huo ilikuwa imefurika na mimi naona kwa sasa pia imefurika hii nyanja, sasa nashindwa. Sheikh Yusuf, nawe kwako. Kuna mtazamaji mmoja ameweza kuposti swali hapa, amenitumia mimi hapa kwenye message, anauliza, je, Sheikh, kama mimi ningependa kuanza na mimi kuimba nashid nianzie wapi? Manake mimi nazungusha zungusha CD zangu kwenye barabara ila sipati natija, na sasa nina changamoto kweli kweli, maana pia pesa ya kurekodi na ya kuzungusha hizi CD zisizonunuliwa inakuwa tabu. Nipe mwelekeo Sheikh.
Shukran, jazakallah khair. Kwanza mimi nasema kuwaambia wale wote wanaotaka kuingia katika nyanja ya inshad huku East Africa, ikiwa lengo ni kutaka upate mtaji wako labda, ama upate income ama upate pesa, basi japo lengo si lengo baya, lengo zuri na inaruhusiwa kisheria.
Naam.
Chochote ambacho ni cha halali, watumie sauti yako, uuze sauti yako, upate pesa, ni halali. Lakini nawaambia kwa waqi vile reality mambo yalivyo ni kwamba Hii kazi hapa kwetu East Africa haina pesa wala haina income, ni mpaka tusubiri, labda mimi nikifikiria tuzungumzia tena miaka 20 mingine inayokuja mpaka jamii yetu iweze kukubali kama vile ilivyokubali nyimbo, kwa sababu mimi mwenyewe imenichukua muda, yani kule kurekodi kuweza kukinaisha nafsi yangu hilo, na nikaamua kwamba mimi nafanya fi sabilillah na kurekodi na gharimu mwenyewe.
Naam. Naam.
Kwa mfano anashid moja kurekodi, huyo kijana kutufanyia sisi kwa njia manake rahisi ni 5,000 ya Kenya. Kwa hivyo nimetoa pesa nyingi mfukoni mwangu bila ya kuweza kupata natija yake. Kutoka nimeanza kutoa anashid na mpaka leo mimi siwezi kusema ati nimeuza ama watu wamechukua ama kuna labda mashirika fulani wameweza kudhamini au labda kuzinunua zile na sisi tuweze angalau kuregesha ile rasilimali ambayo tulitumia katika kurekodi. Hakuna. Lakini nilitia nia kwamba nataka nilete mabadiliko, nataka na mimi nichangie katika Uislamu, niletee jamii yetu badil, yani badala, kwamba badala ya watu kusikiliza nyimbo zenye maneno ambayo hayana maadili, muziki ambazo labda zinaibusha zile hisia za vijana na shahawat, niwaletee badala wa maneno yaliyokuwa mazuri yaliyofuatishwa na sauti nzuri, na hatimaye labda iwe ni fursa kwa wale vijana wote wenye talent ya sauti nzuri na utungaji, na wao wasikae wakiona kwamba mimi leo nimekuwa Muislamu basi sauti yangu nzuri hii imepotea, kama kuwa kwa mwimbaji ni haramu basi ndio khalas, mimi wacha ipotee sauti.
Naam. Naam. Naam.
La, nawaambia nafasi ipo, kama vile iko ruhusa ya mtu kusoma Qur'ani na iko ruhusa mtu kuimba anashid kwa ajihisi kwamba kweli na mimi nimekuwa ni mchango, na kweli anashidi ina mchango mkubwa katika nafsi ya mtu na masikio anaposikiliza na hata dhamira yake ni jinsi gani inavyoathiri yale maneno, hususan ikiwa yatakuwa na sauti nzuri. Lakini mimi naweza tu kumwambia yeye na yoyote mwingine, yeye afanye nini, sio afanye nini manake kuhusu namna ya kuuza na kupata pesa, la, lakini akitaka kuanza aanzie wapi? Mimi nataka kumwambia tu ajiulize maswali yanayofuata.
Naam.
Jambo la kwanza, ajitafute yeye yuko wapi, kwa sababu siku zote vijana wetu hupenda kuingia mahali bila ya kujichunguza yeye mwenyewe akajijua. Je, hapo unapoingia ndipo talent yako ilipo? Kwa sababu huwezi ukaingia katika nyanja ya nashid bila ya kuwa wewe huna vinavyofuata. Kitu cha kwanza lazima uwe na sauti nzuri, kwa sababu anashid hata maneno yakawa mazuri, lakini sauti kama ni mbovu huwezi kuwafanya watu wakusikilize, ni tofauti na kitu kingine.
Naam. Kweli.
Jambo la pili ni mpaka uwe mwandishi. Inawezekana labda ukaandikiwa na mtu maneno ukapewa, lakini sauti nzuri ni chombo muhimu sana kwa yoyote anayetaka kuingia katika nyanja za anashid. Na ikiwa ni mtungaji pia lazima ujue kutunga yale maneno yaende kulingana na vile ushairi ulivyo, kwa sababu ikiwa ni maneno tu kusema natoka Dar es Salaam au natoka Nairobi nenda Nakuru narudi Mombasa napitia nyanya yangu, kila mmoja aweza kuzungumza, lakini yale maneno lazima yapangike.
Naam.
Kupangika vipi?
Naam.
Yawe na mizani kwanza, kisha pili vile vile vina vifanane, na jambo la tatu maudhuu yako, yale unaotaka kuyazungumza yawe ni maudhuu hadif katika mujtama.
Naam.
Leo umma wetu wahitaji nini?
Naam.
Leo umma wetu watakuambiwa nini? Vijana wetu wahitaji kitu gani? Waalimu na mashekhe. Basi anashidi ukitoa uangalie maudhu ambayo itafanana na ule ulimwengu unaoishi, ili iwe ni message kwanza kabla ya furaha, yani kabla ya kuwa ni kitu cha kufurahisha.
Shukran sana bwana brother Sheikh Yusuf Abdi hapo ameweza kutoa kidogo mwelekeo kwa yule kakangu aliweza kunitumia lile swali. Sasa tunachukua mapumziko mafupi, lakini kabla sijaondoka sekunde tu kwa sekunde, bwana Dai, wewe usikiza nashid?
Tena sana sana tena namjua hatujakutana naye, lakini inshallah naomba siku moja labda tutakutana naye, maanake ni miongoni mwa wale napenda sana nashidi zake.
Ushamjua Sheikh Yusuf Abdi? Naam.
Na mimi mwenyewe nilivyokuwa madrasa chuoni kule, sijui kama enzi zetu na wenzangu, kaka zangu, ndugu zangu ambao tulisoma nao madrasa wanajua tulivyokuwa tukiimba kasida.
Naam. Haya, nitarejea papo hapo kwa kuimba kasida bwana Dayo, ujue hapo umenipatia point, nitakuwa attack nayo. Mtazamaji usende mbali. Tutakaporejea nitakuwa natoa fursa kwa yule dada yetu aliyeweza kurequest nashidi ya Sheikh Yusuf Abdi, pepo ya mama, pepo ya dunia ni mama, alafu tutakwenda katika tamaduni.
يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها. يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Tumai dadangu Salma kutoka Likoni pale anasema South Nyali Mombasa. Natumai umeweza kutumbuizwa na nashidi hiyo ya Sheikh Yusuf Abdi. Bila shaka mtazamaji, tumeweza kujua pia baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuzingatia iwapo wewe hapo nyumbani ungependa kuanza kuwa mwimbaji wa nashid. Sasa tunaelekea moja kwa moja katika kitengo chetu cha tamaduni, na katika tamaduni mtazamaji, leo tunaangazia kikoi. Wewe hapo nyumbani, najua hili si neno geni sana kwa wakazi wengi humu nchini Kenya. Kikoi ni vazi ambalo mara kwanza liliweza kuvaliwa na wanaume. Tuangalie tu baadhi ya picha ambazo tunazo hapa za kikoi. Hizi ndio nitasema ni most common patterns, wacha niziite hivyo, za vikoi ambazo huwa wanaume wanavaa. Twende katika picha ya pili ni kuonyeshe vikoi mtazamaji vilitokea wapi. Kutokana na meza yetu ya kuweza kupekua, ya upekuzi, ya kupekua pekua, tuliweza kujua kwamba vikoi vililetwa humu nchini kupitia Bahari Hindi kuingia pwani, vikaja na Waarabu ambao walikuwa wanafanya biashara. Lakini wengi ambao walikuwa wanavaa hivi vikoi walikuwa ni wavuvi wa kuvua samaki, ndio wakavileta hivi vikoi. Sababu kuu huwa wanasema kuvivaa vikoi vyenyewe ni katika tu kubarizi nyumbani, unabarizi, unakaa tu, una relax, ama pengine wenyewe wanaposema casual wear. Tukiangalia baadhi ya picha ambazo tunazo hapa mtandaoni mtazamaji, kama huyu kijana kutoka kule Bangladesh, vikoi huvaliwa kila mahali humu duniani. Ndivyo nilivyopata kujua kutoka kwenye meza yetu ya upekuzi. Huku Bangladesh wanaita lungi, na sehemu nyinginezo wanaita sijui izar, wengine wanaita maawi, majina mengi tu, lakini humu mwetu nchini tunaijua kama kikoi, na watu wa pwani wanakijua kama saruni ama kikoi. Kwa hiyo kule Bangladesh hii lungi vijana wa kiume, watoto wadogo na pia wanaume ndio wanaovaa. Na hapa kwetu Kenya tukirejea tunamuona Gavana 001 Hassan Joho mwenyewe alikuwa amevaa hapa kikoi wenyewe kama vile huwa kinavaliwa ndani ya kanzu, yeye aliweza kukivaa nje ya kanzu, na tunajua kwamba Joho hupenda sana mambo ya tamaduni. Kinavaliwa kama casual wear. Je, nirudi hapa studioni katika huyu mgeni wetu Bwana Dayo, kikoi unakijua?
Kikoi nakijua sana kwa asili zote mbili, manake upande wa babangu sisi ni Wasomali na sisi nyumbani, kwa hivyo tumezoea kuita mawis.
Naam.
Kwa hivyo tunavaa na mawis kwa Kisomali tunavaa sio casual peke yake, ni vazi rasmi.
Ehe.
Kwa mfano kama bwana harusi atavaa kikoi au mawisi hiyo na t-shirt tu juu na koti, afunge kilemba chake, hapo atakuwa amevaa rasmi Kisomali kama bwana harusi. Kwa hivyo na pia tumekulia kwa mazingira ya Kiswahili, kwa hivyo kikoi kikawa ni vazi mimi niko nalo sambamba kabisa.
Bila shaka pia umeweza kutueleza jinsi kinavyovaliwa Kisomali.
Naam.
Mimi sikujua kumbe mnavaa mabwana harusi.
Naam, ni vazi rasmi haswa kwa Kisomali, inachukuliwa kama vazi la kitamaduni kwa wanaume. Na vikoi vao vinakuwa kidogo tofauti na vya Kiswahili, maanake vao vinakuwa vimezunguka kabisa, yani vimeshonwa mviringo.
يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, nimejifunza mengi. Kumbe katika jamii ya Wasomali kikoi ni muhimu sana, kinavaliwa wakati wa harusi kama vile Bwana Dayo alivyoweza kutueleza. Lakini kwa sasa tunampigia Bwana Muhammad bin Tohri kutoka UK atueleze katika tamaduni ya Kiarabu kikoi kina maana gani na kinavaliwa wakati gani na nani pia. Pengine mwelekezi wangu pale Abdul Ghafuru nieleze iwapo tumeweza kumpata Bwana Muhammad.
Naam, nipo.
Naam, Bwana Muhammad, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Karibu sana katika Mtandao Mamboleo, tukiangazia kile kitengo cha tamaduni. Leo tunaangalia kikoi. Bwana Muhammad, katika tamaduni ya Waarabu vikoi viliweza kutumika, manake katika historia tumeambiwa kwamba Waarabu ndo waliokuja pwani kuvileta, lakini katika jamii ya Waarabu vinavaliwa wakati gani na vinavaliwa na nani?
Kwa hakika yategemea, wengi katika Hadramaut ambao ni area kubwa katika Yemen, ambao walisafiri nchi mbalimbali, East Africa, Southeast Asia,
Naam. Naam.
Hao wanakivaa wakati wote, kutoka mvuvi mpaka tajiri.
Naam.
Na kusema hivyo ni kwamba quality au aina za vikoi ni tofauti tofauti. Leo nilivyoeleza mbeleni, kuna vikoi rahisi, kuna vikoi kama mashati tunayovaa, kuna zile kama polo, kama nini ni ghali na nini, na vikoi ni hivyo hivyo asili yake, lakini vinatengenezwa aghlabu Indonesia.
Naam. Naam. Ala.
India vile vile viko vikoi, na Malaysia vile vile vinaundwa. Lakini mashuhuri ni vile vya Indonesia, na tena kwa grades.
Ala.
Kuna rahisi kama nilivyokuambia, kuna na matajiri wenyewe walioanzisha biashara hiyo ni wale wanaotoka Hadhramaut wakaenda wakaishi kule Jakarta na Surabaya. Surabaya ndio haswa kwenyewe ambapo kwenye factory zao za kuunda vikoi.
Naam.
Na kama nilivyoeleza, vikoi vina majina mengi kwa Kiarabu.
Naam.
Wengine wanaviita sarun, wengine wanaviita mawaz, wengine wanaviita futa. Aghlabu ya South Yemen wanatumia vikoi kama nilivyosema.
Naam.
Wengi wao ni kama national dress kikoi, hawavai suruali isipokuwa younger generations pengine, na kama sisi wazee huvaa nyumbani au kenda msikitini, kama vile Mombasa vile vile utakuta watu hivyo hivyo, wakenda msikitini watavaa kikoi, au wakiwa wako nyumbani kikoi ndio.
Ala. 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 Ndo mavazi.
Na wanawake hawavai vikoi, bali kanga pia zimeingia. Kanga zimeingia yani aghlabu kutoka Oman.
Naam.
Oman na Hadhramaut wana borders tu, hawako mbali.
Kwa hiyo kwa wanawake wanavaa kanga na kwa wanaume wanavaa kikoi. Ndiposa pia sisi tulikuwa tunataka kuangazia kanga, maanake hapa pwani pia huku Kenya hususan pwani ya Kenya huwa sana wanawake wanavaa kanga, na siku hizi pia naona wanaume pia wameweza kuingilia kuvaa kanga. Lakini Bwana Muhammad, pengine nikikuuliza, kuna maana yoyote kwa mtu kuweza kuvaa kikoi? Maanake wengi ambao nimeweza kuwauliza wanasema tu ni ile kuexpress kama freedom, kuweza kutoka kwenye zile nguo zako za siku, unabarizi pale nyumbani, umetulia, basi ndio unavaa kikoi. Je, kwa katika jamii ya Waarabu kuna pengine tamaduni ya kuvalia kikoi ama pengine kuna sherehe fulani mnavalia kikoi, ama ina maana gani mtu atakapovaa kikoi?
Hakuna sheria, ni tradition tu.
Naam.
Kama Somalia vile vile wanavaa vikoi.
Naam.
Somalia utakuta wote wanavaa vikoi. Ukaenda Tanzania vile vile, ukiwaona Waarabu wa Somali na wenyeji vile vile wavaa vikoi. Sio lazima kuwa kuna harusi au wanavaa out of tradition tu.
Naam. Shukran sana Bwana Muhammad, bila shaka ni muhimu kuweza kujua, manake tumeona kwamba vikoi vinavaliwa sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti, na vile vile pia umeweza kutuambia jambo kwamba vikoi vinatokea wapi na pia gredi zake zilizotengenezewa. Shukran sana Bwana Muhammad. Bwana Dayo, turejee pale katika harusi ya Wasomali. Je, kuna mahali pengine ambapo manake nimeona katika jamii zote wengi tu wanavaa tu vikoi kama tu nguo ya kawaida, na kule Yaman tumeambiwa kwamba wanavaa, kila mmoja anavaa kuanzia mdogo hadi mkubwa, na ni kama national dress. Na katika jamii ya Wasomali manake umeweza kutaja, mbali na harusi, kuna mahali pengine ambapo pengine ukivaa kikoi ni makosa, ama pengine ndio mnavalia zaidi kuliko harusi?
Naam.
Kusema kweli, kama alivyosema kutoka UK ni kwamba
No, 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 no. Wengine wanavaa lakini kwenda harusini, yani ikiwa uko Yemen, I'm talking kwa South Yemen, Hadhramaut, hao aghlabu 90% au pengine 95% wanavaa vikoi,
Naam. Naam. Ala.
ikiwa ni harusini, ikiwa ni nje.
Shukran.
Na Mombasa utakuta sio wengi sana, younger generation siku hizi si sana, isipokuwa pengine nyumbani au akienda msikitini. Na Somalia vile vile, Horn of Africa ile wengineo wanavaa vikoi, ni kama tradition tu, na ni hafifu na ni rahisi kuvaa kuliko kuvaa masuruali na maandawea na manini.
Naam. Kweli. Pengine Bwana Muhammad, nikiweza kukuuliza katika swali letu la mwisho, huko Uingereza uliko UK, je, umeweza kupata wenzako ambao wanavaa vikoi pengine kwenda msikitini ama kuvalia tu hivi hivi nyumbani?
Naam.
Kukoje huko?
Sisi UK hivi hapa mimi niko nyumbani navaa kikoi
Ehe.
nyumbani lakini nje nono. Sijaona, labda kanzu sawa,
Naam. Shukran sana Bwana Muhammad bin Tohri kutoka UK.
lakini kwa mtu avaa kikoi hapa UK
Aliweza kutuelezea katika jamii ya Waarabu na vile vile alivyo UK, ndio nikaweza kumuuliza hilo swali la kizushi kama pengine nje yeye anaweza kuonekana na kikoi. Shukran sana Bwana Muhammad. Haya, turejee kwako Bwana Dayo, ulikuwa unaelezea.
place kama wanavyosema, ukionekana kwamba kikoi wenda barabarani, it's almost out of check.
Naam Bwana Dayo.
Wataona skati na mume vipi?
Naam, kama shukran kama nilivyokuwa nikisema na amesema pia Sheikh Muhammad hapo kwamba kwa jamii ya Kisomali kikoi ni vazi la kawaida sana, na karibu kila kijana anacho kikoi japo moja, na ni vazi rahisi, mbali na kwamba inakufanyia kazi wepesi mchana mzima wewe kuvaa.
Naam Bwana Dayo.
Alafu pia kumbuka maeneo yale maeneo ya joto sana.
Naam.
Kwa hivyo vazi la kikoi linakuwa linasaidia sana katika kurahisisha mchana wako, joto lile kuhimili. Alafu pia ni vazi rahisi sana kwa kununua, yani nafuu bei yake.
Naam.
Kwa hivyo upatikanaji wake unakuwa rahisi sana. Vijana wadogo mara nyingi watapokea vikoi kutoka kwa wazee wao. Baba akinunua kikoi kipya labda atakupa na wewe chake kimoja.
Naam.
Kwa hivyo ni vazi ambalo sio ajabu kumwona mtu amevaa, ndio vazi ambalo utaliona kila wakati wote limening'inizwa pale. Ukiamka waweza kuchukua ukaenda kuswali, waweza kuchukua ukatoka kwenda madukani, kwenda kutembea mitaani, na utatafuta lile linalopendeza sana katika kwenda katika masherehe labda, ili kupata ule utofauti tu upate kupendeza.
Naam. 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 Shukran sana. Pia tumeweza kuona katika hizo sherehe, tumejua kwamba kule Lamu wanavaa vijana wa Lamu wakicheza kirumbizi, wanavalia ndani ya kanzu zao, ama saa nyingine tu wanavaa vivi hivi kikoi tu na shati, alafu wanacheza zile ngoma zao kirumbizi. Tuangalie katika jamii ya Wahindi hususan wa Memon, ndivyo nilivyoambiwa. Je, kikoi kwao kina maana gani?
Katika jamii ya Memon, kikoi huvaliwa kwa kutaka, na sababu moja kuwa kikoi imekuwa kama vazi kwa jamii ya Memon ni kuwa Memon wamekaa sana pande ya coastal region, hivyo basi waka adapt ile usage ya kikoi.
Kuna muita.
Ndio sababu tukapata kuna baadhi yetu huwa wanavaa kikoi kwa mada fulani, pengine kwa sababu zilizojulikana, kama inaweza kuwa ni kwa sababu iko comfortable kwake, ama akona issues kama maybe medical ama other issues that hawezi vaa nguo nyingine, akavaa peke yake kikoi ndio aweze kutenda haja zake zingine. Hamna maana yoyote kimila. Kimila hamna maana yoyote, lakini watu wanavaa kwa kutaka. Ukitaka na ukiona wewe uko comfortable nayo, wewe unavaa kikoi. Kikoi yaweza valiwa na wanaume, normally ni wanaume na vijana. So kwa wanawake rare sana kuona, Unless iwe ni leso ama nini, lakini kwa wanaume ndio sana sana kikoi yavaliwa. Material tuna prefer ni cotton basically because of its softness, its viability and its you stay free, yani unajisikia uko huru ukiwa umevaa kikoi. Ndio sababu sana sana watu wengi huvaa kikoi kimila yetu wakiwa wanaenda kulala ama kwa upande wa usiku, ndio they feel the comfort of it.
Na mtazamaji, bila shaka tumeweza kujua katika jamii ya Wamemon na kule Sri Lanka wenyewe wanavaa vikoi wanaume peke yake, lakini kwa wanawake kiko spesheli ambacho wao wanatengeneza kinaitwa redda. Pengine tumalizie katika hivi vikoi mtazamaji, vimeweza kubadilika siku hizi, na siku hizi tunaona kwamba vijana wanaweza kuvaa vikoi vimetengenezwa katika njia tofauti tofauti. Mtazamaji, tuangalie kama hii, najua hii nguo umeweza kuiona, ushawahi kuiona, vijana wetu wanaivalia hususan kule pwani, wanavaa either hii short ama wanavaa pia kama suruali ndefu vikoi. Na pia vikoi vinaweza kutumika kama skafu ya kichwa, wanatumia wengine kama kitambaa cha meza, wengine pia wanatumia kubebea watoto. Alimradi siku hizi kimebadilika, na wasafiri wengi hususan hata watalii utawaona wanavitumia vikoi katika fuo zetu za bahari kuweza tu kulalia ama kujifunga baada ya kutoka baharini. Mtazamaji, tunachukua pumziko fupi, tutakaporegea tunakwenda zetu shopping, lakini bado nasubiri zile comments zako. Je, na kuuliza kwenu wewe kikoi munakiitaje? Niambie katika nambari yetu ya WhatsApp ama ile 21951.
ونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها، أنني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها.
Kitengo chetu cha mwisho kabisa ambapo nimekwambia tutakwenda zetu shopping. Na kwenda zetu shopping, mtazamaji, leo tunakwenda kununua kifaa cha jikoni, lakini kabla sijakinunua, Bwana Dayo, wewe hapo nyumbani je, hupika?
Alhamdulillah, kidogo najua njia zangu jikoni.
Swali la kizushi tu.
Alhamdulillah, kuna vitu viwili vitatu.
Sijakuuliza kama unajua njia ya kwenda jikoni.
Kuna vitu viwili vitatu naweza kusema kwamba na uhakika najua kupika, lakini
Na katika hizo njia zako za jikoni na zile ambazo pengine unatayarishiwa pale nyumbani na familia, wewe hupenda mlo gani zaidi?
naam, wali chochote kwetu tunasema, maanake kama nilivyokutajia awali, sisi tumekulia katika familia ya Kisomali na Kiswahili.
Wali? Ala.
Kwa hivyo mchele kwetu ni chakula muhimu sana.
Ehe.
Kwa hivyo chochote kilichotengezwa kwa mchele takuwa nimeridhika.
Kwa hiyo najua umenikwepa kwepa tu kwa kusudi, lakini pengine tu basi nikugonge tu directly nikuulize, chapati je, unazijua?
Nazijua,
Na unajua kuzitengeza?
najua kujitengezea. Sidhani kama nina uhakika, sidhani kama nina ujasiri wa au kutengezea wageni au kutengezea watu wengi, lakini alhamdulillah nadhani najua kujitengezea.
Sio kutengezea familia. Haya basi, leo katika shopping Bwana Dayo, nataka uangalie kile kifaa ambacho tunakwenda kukinunua, maana kitakusaidia wewe kuweza kuwa na ujasiri wa kutengeza chapati.
Naam.
Sasa mtazamaji, leo tunaangalia chapati meka. Kawaida chapati hutengezwa tofauti tofauti tu. Kuna wale baada ya kukanda huweka manda, lakini kuna wengine baada ya kukanda wanakata tu madonge na wanachoma moja kwa moja. Ala kuli hali, njia yoyote ile mtazamaji, siku hizi mambo yamerahisishwa. Tukienda zetu kule shopping, tunaangalia chapati meka hii leo mtazamaji. Ukiweza, hebu tuangalie hiyo chapati meka. Ukiweza kupata nafasi baada ya kukanda zako unga, hamna tena kuchoka, manake najua nikimpa hii kazi yule Bwana Dayo hapa kwetu studioni, tutamuona unga kuanzia utosini mpaka kwenye kidole. Lakini siku hizi mambo yamerahisishwa. Ukimaliza kukanda unga wako, unaweka tu tabaki yako hapa, yale madonge ndio wanaita tabaki mtazamaji. Ukishaibandika hapa, unaifinika, inakupikia hii chapati meka, inakupikia chapati yako tena bila mafuta. Kila siku tunaambiwa punguzeni mafuta kula, kuleni vyakula vyenye afya. Basi ndo hivi. Tuangalie hii picha nyingine pengine tu. Hii ndo chapati meka mtazamaji, ziko design tofauti tofauti, lakini hii ndo ile ambayo ni most common kabisa kuweza kuitumia pindi unapomaliza kukanda unga wako. Kama wewe ni wale wa kukata madonge, kazi hapa.
Kama wewe ni wale wa kutengeza tabaki ukaacha mafuta kwanza kaingia kwenye unga ndio upate kulainika, unabandika hapa kidonge chako unapika. Tutizame, nisiandike kwa mate, tutizame jinsi chapati meka inavyotumika mtazamaji, kwa haraka tu. Namuona bwana huyo, huyu tabaki yake ndo hiyo. Hawa ni wale wa kukata madonge. Unaibandika kwenye chapati meka kama hivyo bila kusukuma, alafu unafinika, inakusukumia. Bwana Dayo, umeona? Ikisha kusukuma, maanake najua ulikwepa hii sehemu ya kusukuma kuweka raundi yako, pengine ingetoka Afrika, South America. Mtazamaji, unabandika hapo, inakupikia. Ukishageuza kama hivyo, inapika na ule upande mwingine, na wenyewe wanavyosema dakika 2 chapati zimeshatoka. Baada ya hapo utaona vile inavyoiva ndani, maanake nimekuambia kwamba haitumii mafuta kabisa hii. Kwa hiyo baada ya hapa mtazamaji, utaona vile anavyo mwenyewe anaelezea tu jinsi ya kuitengeza tengeza hapa kwenye ile chapati meka. Kwa hiyo mbali na kukusukumia, inakupikia kabisa kabisa kulingana na hizi taa. Wengi kina mama wanaopika mnajua mashine zenu pale ikiwaka green, tuko tayari kupika. Ikiwaka red basi tumeiva, tunatoa chapati. Haya, hususan hii kwa Dayo na rafiki zake ambao wameukwepa huu upishi. Ukishageuza kama hivi mtazamaji, unafinika na inafura kwa ndani, inaiva kwa ndani na mvuke. Kama hivyo unaona chapati yake inaiva, anaigeuza geuza, inaiva na huo upande mwingine, inafura, inaiva ndani. Haya, msije mkatoa sababu hapa za kutoweza kuwa na ujasiri. Chapati ikishaiva unaiweka kando kama hivyo mtazamaji, na unaila bila mafuta na inakuwa yenye afya, inakurutubisha mwili. Bwana Dayo, umeweza kuona haki ya jikoni?
Naona pale ninasema najua njia za huko, lakini kuna mengi naona sijajua.
Haya basi, leo mtazamaji, tumeweza kukuonyesha chapati meka jinsi inavyofanya kazi, lakini kabla sijaondoka, ningependa kumuuliza Bwana Dayo, wengi wanasema katika wanahabari ama uandishi wa habari ama journalist tu kwa general, mtangazaji, kabla hujapata kazi ni lazima uwe na godfather aliye na godfather aliye na godfather.
Naam.
Je, uliweza kupitia changamoto kama hii ama unakubaliana je na msemo kama huu?
Ni swali gumu manake siwezi kukataa moja kwa moja kwamba hakuna watu ambao wanategemea wale mnaoita godfather.
Naam.
Lakini pia tujue kwamba kuna wengi na nafasi zipo, ila kama haswa kama Muislamu unaambiwa kwamba tawakkal ala Allah na umweke Allah mbele, wewe ufanye juhudi zako katika kujiandaa, alafu ukienda katika kama ni interview kama ni nini ujitahidi pale, lakini mengi zaidi umtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Lakini katika taaluma yetu hapa Kenya nimesikia, maanake ninajuana na waandishi wengi, nimesikia wengi wakilalamika kwamba hawakupewa hata ile fursa kuingia mlangoni peke yake kwa sababu hawamjui mtu ndani.
Naam. Ala.
Na hilo ni nadhani si hapa peke yake, maanake nimesikia malalamiko kama haya hata nchi za Ulaya.
Naam.
Nimezungumza na waandishi kutoka nchi mbalimbali na lakini pia kunao wale ambao wamefanikiwa tu na kwa juhudi zao na labda kwa makaratasi yao, masomo yao au talent yao.
Naam. Haya. Na je, Bwana Dayo, pengine nikuulize, miaka 10 baada ya hapa leo, majaliwa Mwenyezi Mungu atakapokupa uwezo na afya, na tunamwomba Allah akupe uwezo huo na afya na umri, miaka 10 baada ya hapa utakuwa wapi?
Amin, amin inshallah. Katika miaka hivi karibuni nimekuwa nikiwaza sana kuhusu kuandika vitabu. Kwa hivyo ninatumai kuanza kufikiria zaidi katika swala hilo. Huenda nikawa miaka 10 inshallah Mwenyezi Mungu akituweka, huenda nikawa bado nipo katika uandishi. Usishangae sana tukigongana na wale ambao pia bado wako vioni kwa sasa tukigongana katika, maanake bado ninahisi ninayo hamu ya kuendelea na uandishi na utangazaji, lakini katika maono ya mbele sana natumai kuanza kuandika vitabu.
Naam. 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 Haya, tutakuwa tunakisubiria kitabu hicho. Na kuna bwana hapa anaitwa Alphonse anauliza, naomba kumuuliza Bwana Dayo kuweza kumjua zaidi. Je, mimi nipo University of Nairobi na nataka kusomea uandishi wa habari kama wewe. Nimeanza kozi lakini sijui kama nataka kuwa mtu wa kamera ama nataka kuwa mtangazaji. Nitachukua hatua hii wakati gani?
Kukupa jibu la haraka ni kwamba kwa sasa nadhani ni muhimu zaidi kujaribu kuchukua mafunzo yote Kutoka kamera, kuchukua katika uandishi, kuchukua mtangazaji, na tena katika utangazaji redio pamoja na televisheni, yote kujaribu kuchanganya.
Naam.
Manake nasema hivyo ni kwa sababu nimeona vyombo vya habari vingi siku hizi, ukiomba kazi au wakitangaza nafasi ya kazi, wanasema kwamba wanataka mtu ambaye ako versatile, mtu ambaye anaweza akitakiwa kukimbia kufanya kitu kwa ajili ya televisheni yuko tayari, akitakiwa kwenda kukimbia kufanya kitu kwa ajili ya redio yuko tayari.
Naam.
Kwa hivyo nadhani umuhimu zaidi ni utakavyojijenga na kujihami kwa mambo mengi haya, na nyingi zaidi ukiwa nazo mambo ya mtandao, unajua kuandika habari mtandaoni, unajua kuandika print kama gazeti, unajua kidogo kuhusu redio, unajua kuhusu televisheni, itakusaidia kuwa na nafasi bora zaidi katika kujiuza.
Haya, kuna mmoja pia alikuwa ameuliza swali hilo hilo, anasema kwamba mimi sipendi sana kutangaza na sipendi kuonekana, napenda kuwa nyuma ya picha. Lakini ni skills gani ambazo nahitajika niwe nyuma ya hiyo picha? Je, naweza kuwa tu mpiga picha peke yake ama vipi? Sasa kama huyu pengine skills kama ngapi hivi anaweza kuwa nazo?
Mimi mwanzo sio mpiga picha, kwa hivyo nitajitahidi nisizungumze kwa niaba ya wapiga picha wengine wote, ila ningeweza kusema manake sio lazima kwamba ukiwa katika taaluma ya uandishi kwamba uwe ni mtu ambaye unatokea mbele ya kamera au unasikika kwenye redio.
Naam.
Kunao wengi najua na wengi ambao tunafanya kazi nao. Kuna mpiga picha wetu ambaye hata tuko naye hapa studio, yeye hayuko hapa mbele, ila unatakiwa nawe basi uwe na ile passion, au unapenda mambo ya filamu, unapenda mambo ya picha, unapenda yani hata ukitizama kwa mfano kama ni filamu, mbali na kujiburudisha, wewe unaangalia hizi picha wanazopiga ni namna gani, unapenda yani manake watu wanasema picha peke yake inaweza kueleza zaidi ya maneno 1000. Ukiwa ni watu wanaofikiria katika maneno, katika mtazamo huo, utakuwa unajua namna ya, au utakuwa ile passion ya kupiga picha unayo.
Naam.
Lakini mimi ukiniuliza mambo ya kupiga picha nitakwambia Allahu yaalam, tawachia wataalamu.
Haya, nikiangalia comments zenu mtazamaji mmoja anauliza, anasema assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Sisi watu wa Amu huita kikoi kikoi.
Hello?
Sijui kama nimekisema vizuri. Manake ameandika kikoi. Haya. Jina lingine ni kitambi. Anasema sio kitambi tumbo, kitambi nguo. Ahmad Kombo, niko Amu. Shukran sana Ahmad. Mwingine anasema Lennox from Nambale, Busia County. Sisi kikoi chatumika haswa na wanawake kufunga kichwani. Haya, ndio hivyo ndivyokuambia mtazamaji. Shukran sana Lennox kutoka Nambale. Mwingine anasema Samira from Narok, kikoi kwa Wasomali ni mahawes. Nimesema vizuri Bwana Dayo? Mahawes. Haya. Shukran sana Bi Samira. Naitwa Michael kutoka Mombasani. Jamani, hiyo chapati meka imenifurahisha, sijui ni pesa ngapi. Haya, nitaweza kukukonyezea hapo baadaye, nitakwambia ni pesa ngapi. Inatofautiana kulingana na pale utakaponunua. Kama imekufurahisha, bila shaka tutaweza kuwasiliana nawe hapo baadaye na nitaweza kukusaidia saidia mtazamaji. Ni katika comment zako tu hizo. Na pengine nikimalizia malizia Bwana Dayo, mmoja anauliza ungenipa wasia gani? Mimi dadangu nimemwona akiteseka sana kutafuta kazi ya uandishi wa habari, anataka kuwa mtangazaji. Hapa nasema ni miaka 7 sasa hajafanikiwa kuandikwa mahali popote, na mimi pia nilikuwa nimeipenda kazi hii. Je, niiwache?
Naam, wallahi sijui ni jibu vipi, maanake ndio swali gumu. Kama tulivyosema kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa kidogo subra inapungua. Kwa hivyo wakiona changamoto zinatokea, amemaliza chuo, ameshafuzu, ana makaratasi yake, lakini kila anapobisha hodi hapati jibu. Unakuta mtu mwaka mmoja, miaka miwili ana give up au anakata tamaa.
From where?
Hapa ningesema tu labda ni subra. Lakini pia tunajua kwamba na hali za maisha siku hizi huwezi kukaa tu ukasema nitasubiri, nitasubiri. Ningependa kushauri kama kuna kingine ambacho unaweza kufanya kwa upande ambacho kinaweza kukuletea pato ili uweze kujikimu na kumudu gharama zako za maisha kwa sasa bila kukata tamaa au kuvunja matumaini yako.
Naam.
Unaweza labda kujaribu kitu kingine, lakini muhimu zaidi ningependa kusema tu labda ni subra, endelea kuwa nayo na mtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo na yeye asivunjike moyo wala asikate tamaa.
Kama kweli ni kitu ambacho unapenda kabisa, usikate tamaa. Huwezi kujua mlango wa 8 wa 9 ndio utakaofunguliwa baada ya kubisha milango yote hiyo.
Kweli. Haya, naona hapa mwingine mwanafunzi anasema, Bwana Dayo, ningependa sana kuweza kujifunza kutoka kwako na hicho kitabu na mimi nakisubiri, mimi pia ni mpenda mashairi sana, kama ungeweza kunisaidia. Haya, Tutaweza kuwasiliana naye hapo baadaye. Na mwingine hapa anauliza, pengine nimuulize Bwana Dayo, changamoto za kuweza kuingia katika idhaa za kimataifa ni kama zipi?
Nikijizungumzia mwenyewe, changamoto ambazo nilikuta ni kwamba katika uandishi wa habari unakuwa unazingatia zaidi mazingira yako, habari ambazo zinahusu, kama wanavyosema Waswahili, mambo yaliyohusu.
Naam.
Kwa hivyo unaandika mambo ambayo unajua watu wanataka kusikia au yanawahusu kwa namna moja au nyingine. Lakini nilivyozoea kuandika hapa Kenya, nikawa nafuatilia siasa. Kwa mfano, naweza kuandikia watu kwamba Busia leo kumetokea hivi, mbunge wa Kwale amesema hivi. Lakini nimekwenda katika idhaa ya kimataifa. Sasa unatakiwa ujiulize swali moja, maanake nikimkumbuka mtu ambaye alinipa mafunzo yangu ya kwanza nilivyoingia katika idhaa ya BBC, aliniambia natakiwa ujiulize swali, mtazamaji ambaye yuko Malawi au yuko Ghana anatizama idhaa ya BBC au nyingine yoyote ya kimataifa, alafu unamwambia kuhusu mbunge wa Kwale, Kwale kwake ina umuhimu gani au inamhusu nini? Kwa hivyo lazima ujue njia, hata kama ni habari muhimu ambayo unataka asikie, kuna namna au maneno utakayotumia kumvutia yule mtu atakaye kujua Kwale ni wapi au nini. Lakini mbali na hivyo, ile habari inamhusu vipi? Kwa nini hataki kujua? Yaani kuna mambo yale mengi ambayo ndio ilikuja ikawa changamoto, kujitoa kutoka uandishi wa local, kujaribu kujifundisha kuandika kile ambacho tunaita global, kutoka nchi yako na kujitoa kutoka kwa hiyo habari ili uweze kuiripoti kama mtu wa nje.
Naam. Haya, shukran sana Bwana Dayo. Naarifiwa kwamba hatuna muda, lakini nikichukua tu comments za mwisho, Bi Sofia anauliza chapati meka na mimi pia nimeipenda sana, ningependa nimwambie mume wangu anunulie. Haya, shukran sana Bi Sofia, anasema nategea kipindi kutoka Mombasa, nimekifurahia sana. Mimi Rukia kutoka Malindi, shukran sana Mariam. Umependeza sana na Bwana Dayo namfahamu sana, namtizama katika BBC kila siku. Haya, bila shaka mimi ni fanu wake mkubwa, anasema msalimu sana kutoka Malindi pale. Mwingine anasema hapa chapati meka nimeifurahia na mimi pia naomba ninunuliwe. Haya, chapati meka tutajua vile tutakavyokusaidia. Na wengi wanasema panapongeza kipindi. Mwingine baada ya salamu, asalamu alaikum, salimu sana Bwana Dayo na shukran sana kwa kumleta, ametufunza mengi, ameweza kutuambia na kutupatia moyo kwetu sisi ambao tunafanya wanahabari na hatupati picha.
Wa alaikum salam. Wa alaikum salam.
Haya, bila shaka sasa hii picha imeweza kupatikana. Shukran sana Bwana Dayo, tunakufuatilizia sana. Mariam, kipindi ni kizuri, shukran sana mtazamaji. Kufikia hapa sina budi kulikunja jamvi langu jinsi nilivyokunjua hapo awali la Mtandao Mamboleo kadi tamati papa hapa mpaka panapo majaliwa yake Maulana. Wiki ijayo tukutane papa hapa, time ni ile ile kuanzia saa 9 kamili. Na kwa timu yangu yote ningependa kusema shukran sana, hususan kwa wageni wetu Bwana Dayo na vile vile yule Bwana Muhammad bin Tuhri, na pia kuweza kwa wale ambao waliweza kutuma comments zao, watazamaji wetu wote shukran. Bwana Nasir hapa mpiga picha wangu na mwelekezi wangu wa kipindi akisaidiwa na Bi Saida ni Bwana Abdul Ghafur pale, na nisisahau bwana mmoja hapa alionisaidia sana katika mambo mengi na vile vile mtandao pia, Bwana Sadik. Shukran sana kwa kuweza kufanikisha kipindi hiki. Kutoka kwangu, maasalam.
ونني في اشتهاء الحياة وأني